Mtoto wa Lucas aliendelea kudhoofika bila kujua tatizo ni nini, kwa sababu kila wakimpeleka hospitali vipimo havionyeshi ugonjwa wowote. Siku moja walipata ushauri wajaribu kumpeleka kwenye maombi kuombewa. Walilichukua wazo hilo na kweli siku moja walimpeleka kanisani kuombewa. Mtoto aliombewa na baada ya maombi waliambiwa binti ambaye wako naye nyumbani ni mchawi na analeta wachawi wenzake hapo nyumbani na anawalisha watoto nyama za watu. Waliporudi nyumbani hawakumkuta mdada wa kazi, alikuwa ameshaondoka, ametoroka. Mtoto baada ya maombi alikuwa sawa, na kila mara Lucas na mke wake hawakuacha kufanya maombi kwa ajili ya watoto wao. Na hapo tumefika mwisho wa simulizi yetu. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya simulizi nyingine zaidi.